Karibu sana, tuendelee kusikiza neno la Mungu juu ya hao watumishi wa Mungu wa uongo ambao wanaendelea kupotosha watu, kupeleka watu kuzimu. Amen. Na haya makanisa ndio makanisa ambayo hata kanisa litakaponyakuliwa ndio atakayokuwepo. Makanisa ya kutafuta utajiri, pesa, sio kumtafuta Mungu, ndio atakayokuwepo wakati huo, ndio atakayokuwa chini ya uangalizi wa shetani katika dini moja na kanisa moja, sio habari ya Mungu. Kwa wale ambao watataka kuona ufalme wa Mungu ndio wale ambao watakuwa wamekimbilia milimani, sawa, na kutafuta usaidizi, si kwenda kwenye hayo makanisa, kuingia kwenye hayo makanisa, sawa. Mpaka sasa mambo hayo yanaendelea, sawa. Mimi mwenyewe nimeshaambiwa hakuna kwenda kuingia kanisa lolote, kwa sababu kuna vitu vingi sana umebeba. Kwa hiyo utakapoenda kwenye kanisa la uongo au kanisa lote ambalo si la Mungu, utaibiwa vile ambavyo Mungu ameviweka kwa ajili ya kazi yake. Amen. Kwa vitu ya namna hiyo. Sasa unadhani kila kanisa ni la Mungu, kila kanisa ni la kwenda. Kanisa mwingine ni ya kiganga. Amen. Na tunaposema manabii wa uongo, tumeona tumesema manabii wa uongo, tumewataja manabii wa uongo. Kuna watu wakabisha, wakapinga ukweli, wakaukataa, maonyo ya Mungu wakakataa. Kwa hiyo kilichotokea maana yake ni Mungu sasa anaingiza uongo kwa watumishi wako na waamini hao, ili uamini katika uongo, ili uhukumiwe kihalali. Sawa. Usiseme bwana ulipoambiwa ni wa uongo ukabisha, sawa, ukasema kwa sababu uoni na ujui. Sasa kinachotokea ni kwamba Mungu anadhihirisha sasa kwa matendo yao, anayadhihirisha wazi, mambo yao anayadhihirisha wazi ili ujue, na utakapoendelea basi utaambiwa watu wapi Biblia inasema mtu aje na kucha na nywele, ni waganga kienyeji ndio wanafanya hivyo. Sawa. Wachawi ndio wanafanya hivyo. Amen. Utaambiwa uje na kitambaa cheusi, utaambiwa uje na kitambaa chekundu, ukiwa umeweka nywele, ukiwa umeweka sijui kucha, umeweka nini, Ni uchawi. Sawa. Umeelewa? Kwa hiyo utahukumiwa kwa sababu Mungu anayafunua, anayaonyesha waziwazi, mmoja baada ya mwingine. Sawa. Kwa sababu neno la nabii likitoka halitoki bure. Wewe tu ambao unataka kujifariji. Amen. Nimekueleza, wewe tu unataka kujipa matumaini kwamba huyu sio wa uongo, mbona anatoa pepo. Kisha kwambia sana, hata shetani naye anafanya muujiza. Yaani kuna kitu kidogo kinachotenganisha hivi vitu. Yaani kitu kinachotenganisha kwamba nyuma kuna nani anayesimamia hicho kitu. Amen. Nyuma kuna nani anayesimamia hicho kitu. Kumbuke Agano la Kale Mungu alikuwa anawaelekea. Yaani Agano la Kale kulikuwa hakuna muujiza. Sawa. Yaani tangu Agano la Kale kulikuwa hakuna muujiza. Yaani Mungu alikuwa yuko mbali sana na watu kwa sababu alikuwa anatenda uovu. Ndio maana alikuwa mtu akifanya dhambi, yaani ukifanya dhambi beba ng'ombe peleka madhabahuni. Sio upige magoti utubu, beba ng'ombe peleka madhabahuni. Sasa hivi neema ya Mungu imetujia kwamba tunapiga magoti, tunaomba, tunafanya hivi, tunafanya hivi, tunafanya hivi. Tunapata ondoleo la dhambi kwa sababu Bwana alishagharamikia dhambi yote. Kwa sasa ndio tumepewa nafasi hiyo. Amen. Umeona? Lakini bado watu hawaitaki. Unaona? Kwa zamani ilikuwa ni hivyo, na ndio maana Mungu, ukisoma Biblia ya kale, Mungu alikuwa anawaelekeza watu namna ya kufanya. Fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, chukua hichi, chukua hichi, kama alivyomuelekeza Elisha, chukua chumvi, weka kwenye sufuria mpya, kisha ombea, kamwage baharini, kuua roho ya mauti. Kwa hiyo lazima ujue nini kiko nyuma ya huyo mtu. Na unapotueleza habari ya manabii wa uongo, sawa, lazima utueleze na ukweli ni upi. Mimi nitakuwa na mashaka sana wewe mtu ambaye utakuwa unasema kila mtu ni wa uongo, kila nabii ni wa uongo, alafu ukiambiwa tuoneshe wa ukweli unashindwa kumuonyesha, unashindwa kutuonyesha wa ukweli ni upi. Bado nitakuwa na mashaka na hicho unachokizungumza. Kwa sababu ukijua huyu ni wa uongo, lazima ujue na wa ukweli ni upi. Tumeona list ya manabii wa uongo, manabii wengi wa uongo, yani wengi ni wa uongo kuliko manabii wa ukweli. Lakini tuna wachungaji wa ukweli wa Mungu wako wengi. Lakini kwenye upande wa manabii, manabii ni wengi wa uongo. Kwenye upande wa wachungaji wengi wako wachungaji kama tumepata kama 10 na ngapi hivi. Na wengine wapo wengi wengi. Lakini kwa upande wa manabii wengi ni wa uongo, wengi karibu 20 na huko. Wengi kweli kweli.
Na wengine unawajua hatujawataja. Umeona? Kwa hiyo lazima utueleze, ukijua ukweli lazima ujue na uongo. Sawa? Si kutuambia tu uongo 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 uongo, manabii wote ni waongo, basi utakuwa ni miongoni mwa wale ambao kazi yao ni kupinga manabii. Amen. Nilichotaka kuzungumza leo nimekupa huo utangulizi kukuelezea, lakini cha msingi kabisa nilichotaka kuongea leo nitaka kuzungumzia kwa habari ya Suguye. Sawa? Wewe Suguye, mimi nakueleza, mimi nabii wa Mungu ambaye siko katika vuguvugu, niko katika moto. Sawa? Na ninakueleza saa hii, unasikia au hutaki kusikia? Sawa? We kama unayaona ya waumini ya watu, basi jua hata ya kwako yanaonekana. Amen. Kwa hiyo Mungu anajidhihirisha, anawaonyesha hao waumini kwamba hapo walipo ni sehemu gani. Sawa? Na kwa hicho ambacho umechokifanya, kuna mambo ambayo sikutaka kuyaongea wala sitaka kuyaongea. Sawa? Kwenye mambo mengi tu ambayo nimeyaletoa kama unabii. Sasa Mungu atakachokifanya kwako Bwana wewe, Mungu atakachokifanya kwako sitaki kukizungumza mimi. Sawa? Sitaki kukizungumza. Kwa wale manabii wote wanajiona kwamba wao ni manabii wa Mungu na wana watu wengi, lakini hakuna mtu mmoja anayempeleka mbinguni zaidi ya kukusanya tu pesa za watu. Utakufa, utaishia kuzimu na pesa hazitaweza kukusaidia. Hazitaweza kukusaidia kufika mahali popote pale. Sawa? Endeleeni kuwaunganisha watu kwa shetani na kuwapa maagano ya kishetani, kubeba nyota za waumini, kupeleka kwa rushwa, kuendelea kugawia watu wengine. Sawa? Umeelewa? Sikia, nilikueleza kwenye ushuhuda wangu habari ya pale Morogoro, ile gorofa, jengo la gorofa tatu, taa za kwenye gorofa zilikuwa nyota za watu. Watu wanaibiwa nyota. Na mimi nimeshaambiwa hamna kwenda kanisa lolote. Utulie kwa sababu utaibiwa vile vitu ambavyo uko navyo. Sasa mnaenda kwenye makanisa ya uongo, mnaibiwa vingapi? I say, nyie manabii wa uongo, Mungu atakachokifanya kwenu. Nyie manabii wa uongo ambao mnajiona kwamba nyinyi ni maarufu na mna majina kwamba nyinyi mkiongea mnaonekana kwamba nyinyi ndio nyinyi. Mkiongea mnaonekana nyinyi ndio nyinyi. Mimi ukitaka kushindana na mimi, kubishana na mimi, wewe niletee andiko, niletee neno basi. Sawa? Ukiniletea habari zingine zingine za kwa sababu una rafiki sijui mkuu wa mkoa, una rafiki ni polisi, hiyo utapambana mwenyewe na Mungu, sio mimi. Sawa? Utapambana mwenyewe na Mungu, sio mimi. Sawa? Kwa sababu mimi Mungu ameniita, amenitoa kwenye kazi niliyokuwa nayo. Akaniambia kaa hapa, fanya kazi yangu, vunja hizi ngome na makanisa ya uovu, ya uongo, ya uovu. Soma Isaya 42 mstari wa 6 na 7. Anasema, nisikilize, nisikilize. Mimi Bwana nimekuita katika haki, nami nitakushika mkono na kukulinda na kukutoa uwe nuru na agano la mataifa, kuyafunua macho ya vipofu, kuwatoa gerezani waliofungwa, kuwatoa walioketi gizani katika nyumba za kufungwa, katika magereza ya kufungwa. Unaelewa maana yake? Ndiyo kazi yangu, kusema ukweli na kuweka wazi, kufunua macho ya watu. Unapomweleza mtu hapa hapafai, maana yake unamfungua macho, unamfungua akili, unamtoa katika shimo la gereza ajue ukweli. Ndiyo kazi yangu, na Bwana ameniita katika haki, sio katika udhalimu. Kwa lazima nisimamie haki, naye atafanyaje? Atanilinda katika haki, kunishika mkono. Sasa kama hutaki, kaa hivyo hivyo. Suguye na manabii wote wa uongo, bado mambo mtaanza kuona mengi tu, sio Suguye tu. Kuna wengine watakuja tena wataleta vituko vya ajabu, vituko vingi mtaviona kwa manabii wa uongo. Wili, kwa sababu neno limeshatamkwa, limeshaandikwa. Kwa hiyo Kama Nuhu alivyokuwa mlisi wa ulimwengu na ulimwengu ukahukumiwa, yeye akabaki kuwa mlisi, ndivyo ilivyo. Watahukumia wote wale walio wa uongo, kwa sababu nimeshasema, nimesema. Wataonekana, watajidhihirisha. Amen. Kwamba tuna watu wengi, tutakachokiongea hakuna atakayepinga, watakubali, wataamini. Sawa. Kumbe ni upotoshaji. Haya makanisa yatakuwepo mpaka wakati wa unyakuo. Yaani kanisa la ukweli litakapoondolewa, haya makanisa yatakuwepo, yataendelea kuwepo, kwamba wanaabudu. Kumbe ni katika ile dini moja ya shetani. Poleni sana. Neno moja, Mungu atakachokufanya, Mungu atakachokufanya sitaki kukizungumza hapa, na nilishasema sitaki kuzungumza. Hata huko nyuma sijazungumza. Sawa. Ila itakapotokea nitasema kwa furaha kubwa, kwa sababu mnapoteza watu wengi, wanaangamia. Huzuni kwa Kristo ni kubwa. Kwa hiyo na mimi nitasherehekea kile Bwana atafanya. Sawa. Kama hili kama ningesema nilete list ya manabii wa uongo wakati ili tukio limeshasemwa, ningesema siku zote ulikuwa wapi? Lakini nimewaambia kabla na mmejionea na mtaendelea kuona. Amen. Ufunuo 3 ule mstari wa 14 mpaka 20 anasema hivi: na kwa malaika wa kanisa lililoko Sardi andika, haya ndiyo anenaye yeye aliye Amina, shahidi aliye mwaminifu na wa kweli, mwanzo wa kuumbwa kwa Mungu, kuumba kwa Mungu. Najua matendo yako, ya kuwa hu baridi wala hu moto. Na ingekuwa heri kama ungekuwa baridi au moto. Sikiliza Bwana Suguye. Basi kwa sababu una vuguvugu, wala hu baridi wala hu moto, nitakutapika utoke katika kinywa changu. Nitakutapika utoke katika kinywa changu. Kwa kuwa wasema wewe sasa wasema mimi ni tajiri, nimejitajirisha wala sina haja ya kitu, nawe hujui ya kuwa wewe ni umnyonge na mwenye mashaka na maskini na kipofu na uchi. Nakupa shauri ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto, upate kuwa tajiri, na mavazi meupe upate kuvaa, aibu ya uchi wako isionekane, na dawa ya macho yako na macho ya kujipaka macho yako upate kuona. Wote niwapendao mimi nawakemea na kuwarudia, basi uwe na bidii ukatubu. Tazama, nasimama malangoni nabisha, mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitakaa, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye, naye pamoja nami. Yeye ashindaye nitampa kuketi pamoja nami katika kiti changu cha enzi. Amen. Umesikia Bwana Suguye na manabii wa uongo wote, mnachoambiwa hapa, anajua matendo yako kwamba hauko moto wala hauko baridi, uko vuguvugu, yani umekanyaga huku na huku, unajifanya kwa Mungu na huku kwa shetani. Anasema hakujui. Ndio Mathayo huko atasema wengi tulifanya muujiza, tulifanya uponyaji, basi wajui kwa sababu mko vuguvugu. Anakwambia hivi, sikiliza ile andiko anavyosema, anakwambia hivi, wewe unasema wewe ni tajiri na umejitajirisha, lakini hujui kwamba wewe ni mnyonge, sawa, na tena una mashaka makubwa na ni maskini na kipofu na uko uchi. Kwa nini? Kwa sababu wewe ni mtu wa kuzimu, sawa, mnyonge. Anasema wenye nguvu ndio wanaoteka ufalme wa Mungu. Wenye nguvu ndio wanaoteka ufalme wa Mungu. Kwa sababu wewe huna ufalme wa Mungu, huna nguvu za kuteka ufalme wa Mungu, kwa sababu uko vuguvugu, maana wewe ni mnyonge. Huyu ni mnyonge, maana wewe ni wa kuzimu tu, sawa. Na kama utaenda kuzimu, maana yake wewe maisha yako ni ya mashaka, ni ya matatizo, ni ya mateso na ni maskini, sawa, kwa sababu utaishia kuzimu. Kwa hiyo wewe ni maskini tu, huna kitu mbinguni ambacho umeandaa wala ulichoweka. Umewekeza kuzimu, umewekeza kwenye mauti, hujawekeza kwenye uzima wa milele.
Na ni kipofu hauoni kule unakwenda kuangukia na kule utakapoishia, kwamba utaenda kuishia kuwa uchi, kuzimu isiyo na heshima wala adabu. Anasema nakupa mashauri, ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto upate kuwa tajiri. Mungu anakushauri, anakuambia hivi, nunua dhahabu iliyo safi, maana yake umpe Yesu maisha yako, sawa, upate neno, upate uzima kutoka kwa nani? Kwa Mungu, sawa. Utakuwa tajiri na utapata mavazi meupe, sawa, na utaficha aibu ya uso wako, na macho yako yatafunuliwa, utaona na utajua mengi kutoka kwa Bwana, sawa. Anasema ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto, sawa. Maisha nielewa hapo. Ununue dhahabu iliyosafishwa kwa moto, umpe Yesu maisha yako, umkabidhi maisha yako, upate neno la kweli la Mungu akakutengeneze, sawa, kisha utaona ufalme wa Mungu. Na mwisho anasema anawapenda na wakemea. Kama hutaki kukemewa, hutaki kutubu, basi subiri haya yatokee. Amen. Maana hatuna namna ya kuwasaidia, hatuna namna nyingine ya kuwasaidia. Kitokea unabii ambao tumewaeleza umetimia, tunashangilia tu, tunachekelea. Amen. Kwa hiyo Yesu subiri tu, mtaona kile Mungu atakachokifanya. Amen.